Zimekuwa na changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma, lakini tuje kwa Bwana Kevin. Bwana Kevin, ningehitaji pia nijue mtazamo wako ama pale ambapo unaketi. Je, unaona kufikia sasa kaunti zetu zinafanya vipi kulingana na wewe, mtazamo wako, zinafanya vipi wakati ambapo tunazungumzia swala la matumizi ya fedha za umma?
Asante sana Chichi, na swali hilo ni swali njema sana, na katika shughuli za utendakazi wa masuala ya fedha katika serikali zetu gatuzi, mara mingi tumeona kama serikali gatuzi zimejaribu. Na nasema hivyo sababu wajua kuna mirengo ama kuna mipango tofauti tofauti ambayo lazima iwekwe kuhakikisha ya kuwa serikali zinatumia zile fedha kwa njia mwafaka. Kwa hivyo kuna sheria ambayo katika nchi yetu ya Kenya tunaita katiba yetu, na katiba hii haifanyi kazi yenyewe. Tuna sheria nyingine ambayo inaitwa Public Finance Management Act, tuna sheria ambayo inaitwa Public Procurement Disposal Act na sheria zingine kama Leadership and Integrity, masuala ya public participation. Kwa hivyo wakati ambapo tunapofika kwenye sehemu ambayo tunajiuliza, je, serikali ya kaunti imedhibiti ama imeweza kutumiaje hizi fedha?
Fedha, naam.
Kumbuka ya kuwa katika masuala ya matumizi ya fedha ya kaunti kuna kipengo ama kifaa ambacho kinaisaidia kuhakikisha ya kuwa fedha zimetumika. Kifaa cha kwanza kinaitwa CIDP, the County Integrated Development Plan. Hakuna shughuli ya serikali kaunti ambayo itafanyika ambayo haiko kwenye mpango huo. Ya pili, hiyo CIDP inasaidiwa na kifaa kingine ambacho kinaitwa Annual Development Plan. Ni kifaa ambacho sasa kimeweka zile projects zote katika kila muhula ambazo serikali gatuzi yafaa ifanye. Na kando yake kuna bajeti ambayo inatengenezwa na wananchi wa kaunti pia na MCAs kama Mheshimiwa Robert Alai na wenzake. Na baadaye pia kuna serikali kuu kile kitengo cha ya implementation ama executive. Lakini kile ambacho mara mingi tunakiona kikifanyika, ambapo pengine tunafika kwenye sehemu ambayo tunasema ya kuwa kuna ubadhirifu katika serikali za kaunti, ni sababu pengine kuna sheria ambazo ya kwanza aidha hazijaundwa ama zimeundwa lakini hazipewi ule nguvu ama hazifuatwi. Na kwa mfano ukienda kwenye masuala ya control of budget, yale maswali ambayo anayaongelelea ni maswali ambayo wao wanaziona kulingana na vitabu vile ambavyo serikali gatuzi zimesubmit. Na kwa mfano unaweza jiuliza, je, ni vipi serikali gatuzi inaweza kuwa na project ama program ambayo zile evidence ya accountability haziko? Kwa hivyo mdhibiti wa bajeti atauliza, lakini mnasema mlifanya hii project na kwanza iko wapi? Ya pili, evidence ya kuwa ilifanyika kulingana na vifaa ama zile paperwork iko wapi? Kama County Governance Watch tumekuwa na sehemu ya kupartner na serikali zetu gatuzi. Na mara mingi tunaona ya kuwa hatuoni kama kwa hakika kuna ile adherence to the due process, haswa kulingana na masuala ya bajeti na pia sheria ambazo serikali zetu zafaa zifuate. Na nafikiri ya kuwa kwa mfano Mheshimiwa Alai ameongelelea school feeding program ama dishi na county namna inavyoajiriwa hapa, ashiriwa hapa Nairobi. Lakini katika half of the counties tuko na hii program ambayo ukiangalia mara mingi iko aidha katika ofisi yake governor, Mheshimiwa governor, ama iko kwenye department ya ECD, Education, Youth and Fair Social Protection na kadhalika. Lakini kwa hakika namna alivyosema, ukiuliza lakini mumetenga bilioni ama milioni kadhaa, na je, sheria iko wapi? Sheria haipo. Na je, wananchi wamefanya public participation? Je, wameongeleshwa wakaelewa pros and cons ya hii program? Of course kwa mwananchi Yeye hatakuwa na shida kama pengine tuseme kuna masuala ya chakula, sababu ni program ambayo inasaidia watoto wengi sana na familia wengi.
Naam.
Lakini kikifika katika masuala ya kudhibiti namna fedha zinatumika, kuna maswali pale ambayo mara mingi mwananchi hata pengine hayafahamu. Ni gavana na wale ambao wanafanya nao kazi, waziri na ule chief officer ama saa zingine pia director. Lakini ya pili pia hatuoni kama county assemblies nyingi, pengine nafikiri hapa Nairobi ni Mheshimiwa Lai na pengine Mheshimiwa Chege Mwaura na wachache tu kina huyu mwenzetu wa South B, Waithera Chege, na wachache tu ndio mara mingi tunaona kama wanauliza maswali ya audit. Na ni sababu katika serikali zetu gatuzi hawatarajii ya kuwa ukiwa kwenye serikali uko na nafasi ya kuuliza maswali ya udhabiti.
Naam.
Ilhali hiyo ndio shughuli ambayo katiba yetu imewapea wale MCAs ya kuwa wao wanatakikana wasaidie serikali katika maswali ya oversight.
Naam. Naam.
Lakini ukianza kuuliza maswali ili pengine yanaweza kuwa maswali ya upekuzi ama maswali tu ya kusaidia wengine pia waelewe. Unaona kama sasa serikali haswa kitengo cha implementation ama executive wanasema huyu ni kama sasa hivi amenunuliwa, ama huyu pengine sasa ameanza kuwa adui wetu. Kwa hivyo kuna ile conflict of roles na conflict of interest haswa kulingana na namna ubadhirifu unakuwa unaenezwa katika serikali zetu gatuzi na pia namna zile shughuli za vitengo tofauti tofauti za serikali zafaa zifanywe. Na Chichi, juzi mwaka uliopita tumefanya utafiti ambao inazingatia haswa namna serikali zetu gatuzi zinatumia bajeti na namna wananchi pia wana zile sehemu za kuhakikisha ya kuwa wana engage na zile shughuli za serikali.
Naam.
Na hii ni ripoti ambayo tulichapisha Disemba mwaka uliopita 2024.
24.
Na ni utafiti ambao tulifanya from April all the way to September na baadaye tukaichapisha. Ni ripoti ambayo iliangalia kaunti kama 11. Na yale masuala ambayo tulikuwa tunazingatia ni kwa mfano access to information. Je, wananchi wanaelewa bajeti za serikali zao za kaunti, na kama wanazielewa, wanaelewa zile vitengo vya sectors tofauti tofauti, kama tuseme kwa mfano masuala ya maji, bajeti imeweka fedha kiwango kipi? Kama ni masuala ya elimu ama kilimo ama infrastructure, roads na kadhalika. Je, wananchi wanaelewa hizo fedha ni bilioni ama milioni ngapi? Na je, wanafahamu zile programs ambazo hizo fedha zinafaa zifanye? Na baadaye tukaingia hata kwenye websites na social media engagement platforms za serikali zetu gatuzi. Na not more than out of the 11 counties ambazo tulizingatia, not more than 6 of them walikuwa na updated information katika websites zao. Unaona kama kwa mfano tuko kwa bajeti ya 2025, 2024 2025 muhula wa mwisho, lakini hiyo bajeti haiko kwenye website ya county. Ukienda kwenye tuseme vitengo vya kwenye vifaa vya mtandao kama Facebook ama hata X, unaona kama yale masuala ambayo yanawekwa pale ni sehemu tu ambapo mheshimiwa gavana anaenda. Kama alikuwa na mkutano na wamama, unaona kama ndio imewekwa hapo, lakini masuala kuu ambayo yafaa wananchi waelewe katika matumizi ya fedha za kaunti na pia katika kazi yao kwenye kuzuia ubadhirifu wa fedha katika serikali, huoni kama kuna hizo programs. Na ya mwisho, kila kaunti katika nchi yetu iko na agency ambayo inaitwa Internal Audit Unit. Lakini hatuoni pia kama kuna ule capacity building. Tumeona kama mdhibiti wa masuala ya bajeti pale Mheshimiwa Margaret anaongea, lakini ofisi yake iko na maafisa katika kila kaunti yetu. Katika hizi kaunti zetu 47 kuna officer of the Office of the Controller of Budget. Lakini mawasiliano kati ya hawa maafisa na wale wafanyikazi wa bajeti wa serikali zetu gatuzi, either through county assembly hata pale kwenye internal audit unit ya serikali gatuzi, huoni kama kuna uhusiano vema sana. Kwa hivyo mara mingi wanaenda kule wanaitisha evidence, pengine ni vitabu vya namna fedha zilitumika. Inachukua masaa mingi ama hata miezi ama hata miaka kama hizo vitabu ziweze kuwapatia ama zitolewe. Na ndio sababu inampea mdhibiti wa masuala ya bajeti ule nguvu ya kusema ya kuwa kuna Kuna serikali zingine ambazo tumeona ubadhirifu kubwa sana katika masuala ya utumizi ya fedha.
Na ningehitaji pia nijue kwenye ripoti yenu masuala mengine ambayo mliweza kupata, lakini kabla ya hiyo tunaarifiwa kwamba yule ambaye